Odhiambo amezindua kitabu kinachopania kuwawezesha wanawake kujiunga na nafasi za uongozi. Katika kitabu kinachofahamika kama Rig or Be Rigged, mbunge huyo amefichua kuwa amepitia mahangaiko katika ulingo wa kisiasa. Katika hafla iliyowaleta pamoja viongozi mashuhuri ikiwemo kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na mawaziri Aden Duale na Opiyo Wandayi, Karua alichukua fursa hiyo na kufichua kuwa kamwe hatokubali kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi wa hapo mbeleni.
I would just want to encourage, we can't stop here. Right now, you can see the members who are coming a bit late. That's why even we dragged a little bit, because of the issue of the proposed impeachment of Riggy G. And I don't want to get into whether I support or not. That is irrelevant for our purposes now. But when you hear people talking about replacement, they're only mentioning male names. Kwani hapa kwa hii meza naangalia hapa, tayari naona wengi wengi who can be also deputy president.
Those positions of leadership in parliament have eluded women. They are still dominated by men. You check the committees, you'll see almost every other chair is a man. A woman is a deputy. I know I ran as deputy or running mate to Raila Odinga last elections, but I want to here declare that my second name is not deputy. When I run next, do not expect me to be deputy.
Mhifadhi mkuu wa misitu Alex Lemarkoko.